Spotlight.
E bana, exclusive interview kupitia Spotlight ya ST Bongo. Leo nimekutana na my brother WONGLEE na huwezi amini hichi ni kipande cha Mwanza. Mwanza. Tutazungumza naye sababu ya yeye kuwepo hapa na kwa nini ameamua kusafiri kutoka Dar mpaka Mwanza. Nini kimemleta Mwanza hasa? Ni wale madada wa DM au ni nini? WONGLEE, inakuwaje?
Kama kawa fresh.
Uko vizuri? Kuna kama nimeanza kutaja madada hivi ukakaa unataka kushtuka hivi alafu ukarudi kwenye mood.
Si sababu mimi naaminiki kwamba hela ya baba alitumia mama, kwa hiyo pesa yangu acha atumie madada.
Acha bwana, imani yako inakwambia la baba alitumia mama.
So imani. Ni kweli, so imani. Mimi sijawahi kupanga bajeti yote na baba yangu, ila mama alikuwa anapanga bajeti kwa mshahara ambao aliupambania baba.
Kwa mshahara wa baba ulikuwa ni
Wa mama.
wa mama, na wa mama wenyewe ulikuwa wa kwake binafsi.
Wao wenyewe wanajuana.
Hiyo noma kabisa.
Kwa kwangu mimi acha waule tu madada wao Mwanza.
Okay. Kiasi gani kikubwa sana ambacho umewahi kumhonga mwanamke ili uwe naye kwenye mahusiano?
Ili niwe naye? Hapana, sijawahi. Labda uongo na sound. Yes, lakini kwa pesa hivi nilikuwa tu labda nitumie gharama za nauli kuchoma ile, unajua zile kupiga mingo, yes, lakini kiukweli kusema kwamba nimesha kumpa labda mimi nakutaka, I'm so sorry.
WONGLEE hajawahi kutoboka kabisa kwenye mahusiano.
Ndani ya mahusiano kutoboka nishatoboka. Lakini ile unacheza kwa akili, unatoboka kwa mtu anayenielewa, nisiwe muongo. Tukielewana labda hivi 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 na hivi, nashukuru Mungu yani kwenye hiko nimeshapita sana.
Mahusiano ambayo yalidumu kwa muda gani hayo?
Hayo miaka 3.
Uliwezaje mzangu kama miaka 3 kwenye mahusiano? Tunaambiwaga sisi wanaume hatuja huko kwenye mahusiano mpaka leo.
Unataka niongee ni haribu? Hiyo ndo hivyo hivyo. Of course yani ni mahusiano ya muda mrefu sio sana, lakini ya miaka 3 kama hivyo, miaka mingi. Ni hapo mahusiano tu ambayo naishi nayo hivyo, yes. Ni ya muda mfupi lakini kama miaka 10.
Unaweza vipi kumanage umaarufu wako? Naamini kuna watu wanakupenda huko kwenye ma DM na nini, na mahusiano ambayo uko nayo kwa muda wote huo.
Naamini kwamba kwanza kuna mimi alafu kuna WONGLEE. Mimi ni Isiaka alafu kuna WONGLEE. Ni watu wawili tofauti. DM naweza nikadanganyana na wewe DM, lakini sipate nafasi ya kuonana na wewe. Ila tunavyoongelea ukikutana na Isiaka basi umekutana naye kwanza. Naweza ukaonana na Isiaka afu ndo kaja kumjua WONGLEE. Yes. Kwa ni vitu vile ambavyo nikiamua kuvisogeza kwa pamoja ni maamuzi yangu, ila nikiamua kuviweka tofauti kama vilivyo pia ni maamuzi yangu. Nashukuru Mungu nimeweza kufanya hivyo. Watu wa Instagram wakija direct kumjua Isiaka tunakuwa ndugu kabisa. Nashukuru Mungu kwenye hilo. Na watu ambao wanamjua Isiaka wakija Instagram hawawi mashabiki, ni wanazidi kuwa ndugu zaidi na kuendelea kunisupport kwa kile ambacho nachokifanya.
Umewahi kusafiri umbali kiasi gani, umbali mrefu kiasi gani kwa ajili ya kufuata mahusiano?
Mahusiano. Sasa hapo kuna aina mbili. Mimi nilikuwa nakaa Moshi Bar, ila nishawahi kusafiri umbali hadi Chanika kwa mguu. Lakini kwa Gongo la Mboto hadi Chanika kule kwa miguu niliprinti.
Kwa Mombasa ile kwa miguu.
Amini, unaweza ukachukulia utani, lakini yani kitambo fulani hivi nipo skuli fulani mingo ishanyoosha sana. Ila kwa hivi kusafiri hivi sijui mabasi ni hamna, uongo.
Oh, hujawahi kutumia hela kabisa, yani tu namfuata mwanamke nikate kabisa na tiketi na nini, haijawahi kutokea.
Mungu aniepushe. Naweza nikafa njiani Mungu anauliza ulikuwa unaenda wapi? Nitafuata demu. Bora niseme ni mke wangu nimeoa, yes. Naam.
Mahusiano yako yanakufundisha nini? Uko una muda mrefu kwenye mahusiano, wewe ni mtu maarufu, naamini kuna usumbufu pia unaupata hapa na pale.
Kama nilivyokuambia, kwa upande wangu mahusiano yangu ananijenga kuwa mtu fulani hivi ambaye nijijue, yani thamani yangu iko wapi. Inawezekana ikawa mimi mtandaoni mtu aniona comedian, lakini kwenye uhalisia mimi ni mwanaume yani ambaye kama wanaume wengine ukitoa umaarufu na jina. Yes, kwa mwisho siku ninachojifunza zaidi ni jinsi gani ambavyo najijenga na kuweza kumanage kila lililopo mbele yangu kama mwanaume kwanza, alafu nikaachana na mambo mengine. Ndio.
Ni kutoe huko kwenye maisha yako binafsi. Nilisikia eti mkali wenu na Tana alikuwa na mahusiano bwana. Ni washikaji zako wa karibu ambao mlikuwa kwenye mjengo wa Bingwa.
Mkali kaachwa.
Acha.
Ha. Kaachika kweupe, haki ya Mungu.
Hujashuhudia kabisa.
Ha! Hawaelewani hivi. Mimi kuna siku kama utani nimemchekitana na Tana mkali simpati. Kwani mimi wake? Sijua mwambia hapo wapi sipendi.
Sema Tanna sio mkorofi kwangu, mimi tunaheshimiana sana. Ambia blaza bwana, achana naye, lakini kashaachwa. Alafu wale marafiki tu sasa hivi yani.
Ilikuwa ni mahusiano serious.
Walivyotoka kule, kuna vitu hadi mwenyewe vilinitisha nikasema, "He, mbona kama hapo ni oji." Lakini naona hata wewe mnyamwezi sana, mkalienu kachwea kaka. Pale ndo kajipata star kayoyoma.
Wale wanawake wake wote walikuwa sio wenye majina kama Tanna.
Toa wapi yule? Wanawake anatoa wapi?
Amesema amefunga ndoa mara 5.
Sasa ndoa amefungia wapi? Wanawake kawatolea wapi? Labda ile moja ya Zizabela ile kidogo ndo alikuwa naweza nikasema labda ndo alimpata kitown, lakini hao wengine tukifuatilia kwao na njilinji kule sasa najua akisema mkali wenu tunamwona kwenye TV. Lakini kwa jinsi alivyochoya vile, hata yeye mwenyewe angekuwa mwanamke afu anajitongoza angejikataa yule mjinga alivyobaya.
Anasemaga Harmonize ni mbaya, kumbe na yeye 5 na 6.
Yule kachwea, mkali kachwea ni chui usiku wa manane.
Mmemfilisi magari yake bana, nasikia.
Maisha. Maisha, kila kitu kulea bwana kigumu sana. Gari, mtu akikupa gari anakupa na mtendo. Maana bingwa tulikuwa tunafundishwa unavyopewa kile kitu kwanza kabla hujakipokea jiandae. Ndio maana tuliandaliwa wote ambao tulikuwa kumi bora kwa ajili ya kujua inawezekana usilipate gari bingwa, lakini ukatoka pale platform ikakupa gari nje ya pale. Kweli wapo washiriki wenzetu ambao wametoka sasa hivi wana drive bima. Yes, wakina Chatu Mandota nani wana push mipira sasa hivi.
Acha bwana, nimekutana naye Kinondoni siku moja anatembea, kumbe ana push bima sasa hivi.
Aliacha kaoshi au ilikuwa service hiyo.
Chawi upo.
Yule alogi yule fighter sana, alivyotoka alikuwa na hasira kabisa.
Pesa inatafutwa.
Mimi ni mmoja kati ya watu wa mwangu, tukirudi tutafute sana, nikamwambia safi, nilimuelewa sana na kaonyesha yes.
Sawa, kitu gani kinakuvutia kwenye couple za mastaa ambazo tunaziona sasa hivi zimesustain kwenye mahusiano yao?
Kwa kuwa sana ukaribu nao, mimi sijawahi kuvutiwa na maisha mtandaoni. Sijui wanapitia changamoto gani, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kusema. Yes, tunaonana tu mitandaoni, hatujui furaha yao, hasira zao. Najua mtu anaweza akaposti akiwa na njaa afu akaposti akacheka. Yeah, mimi nipo Mwanza lakini nimetoka kuposti video nipo Zanzibar. Wewe utajua.
Niko Zenji na kula kipupwe.
Leo nimeumbuka hapa Rock City Mall.
Huyu jamaa si tulimuona mtandaoni yuko Zanzibar, kumbe uko Mwanza.
Mwanangu mbona kama nikamwambia sio mimi ule hiyo ya muda. Mbona watu kweli bwana nimekuja jana, naongopa nimepanda ndege lakini nimekuja na basi.
Watu wana fake sana life hasa mastaa.
Ndo maisha, ndo maisha. Unajua kuna levels ya maisha ukiitaka kabla hujaifikia ifuate. Unavoisogelea yenyewe haisogei always. Yani kuna utajiri upo tu sehemu ambao wewe ukipanda ndo unaukuta. Wenyewe usogei kukukimbia ila huwezi kukufuata wenyewe. Ya, kwa unavyofuata vile kwa kujibrand, kuna watu ambao watakuchukulia una act, lakini kuna watu wataheshimu kile ambacho wewe unakitengeneza kwa wakati ule, then wataenda sawa na wewe, basi utatimiza tu malengo.
Mkataba wako wa kufanya kazi na Idris Sultan bado unaendelea?
Of course mimi na Idris hatuna mkataba, ila ni udugu wa maisha. Yani mimi na yule ni familia. Ni brother ambaye nashukuru Mungu yeye ndo aliniona mimi tangu kipindi hiko na akanielewa yani ni brother, mimi siwezi kusema tuna mkataba, mimi sina mkataba, yes. Mimi ni mdogo wake kwamba muda wote simu inaita nikimpigia bro hiki na hiki, yes.
Kwa hiyo mnaendelea kufanya kazi pamoja, lakini hauko kwenye sehemu ya watu ambao anawasimamia.
No, mimi ni mmoja kati, nisiwe muongo. Idris ni mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamenitengeneza nijitafute. Naweza nikathubutu kusema labda inshallah panapo majaliwa nikijaliwa zaidi na kuweza kujitengeneza naweza nikawa mimi ni Idris baada ya yeye kutokuwepo katika hii dunia.
Part 2.
Yes, na hiyo ndoto kiukweli ni mtu ambaye namwangalia pia na amenitengeneza hadi kesho. Yani kuna vitu navifanya mimi natoka bingwa, simu ya kwanza kuingia ukiachana na mimi kuzipiga ni ya Idris. Oa vipi? Iwe nimeangalia hivi fresh fresh karibu mtaani, yani ni yeye kiukweli, nisiwe mnafiki.
Mmoja kati ya watu ambao ulikuwa nao karibu pia wakati mko na Idris ni Jay Mondi. Mimi nishakuja sehemu ambapo Idris anafanya mambo yake na nikawakuta pia Jay Mondi ndo anajitafuta tafuta na nini. Sasa hizi unajua kuna story tunasema Jay Mondi ameolewa kwa sababu ile ngozi nyeupe inaonekana ina provide vitu vingi. Wewe ni mtu wako karibu sana na mimi mnawasiliana. Unaiweka vipi sawa hii?
Mimi kwanza nitoe tu kauli. Kawaida ya ndoa ni mwanaume ndo anamuoa mwanamke. Hiyo kuolewa yani ni kitu kingine. Naweza nika accept kaolewa, lakini leo hii atakayebeba mimba ni mwanamke. Kwa mwanangu ni super. Kapambana kuipatia ile chance. Kama ingekuwa ni kitu rahisi hata mimi ningekuwa vile. Kwa ni moja kati ya hatua, nadhani malengo yake na anatimiza kile ambacho anakifikiria. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao namuombea sana dua yule mwanangu. Yes, kwa sababu si mtu ambaye amewahi kunisahau kwa lolote. Yeah.
Una kipi cha kushare na watu ambao wanakufuatilia WONGLEE?
Mimi natamani tu niwaambie kwamba kwenye neno maisha kuna herufi moja tu ambayo imejirudia.
Ni A ile kwenye maana sha kule. Kwa hiyo ile herufi ni kama kutokuwepo kipindi ambacho hujazaliwa na kutokuwepo baada ya kufa. Ila hizi herufi nyingine ni mchanganyiko tu. Focus, angalia nini ambacho unachokitaka, pambana, tengeneza nafasi, create, yani wanasema create chance na score kabisa. Ni ukiweza kufunga funga eneo, ukikosa amini katika kukosa. Yes, siko tu kitu pekee ambacho kinaweza kikamfanya mtu akajua nini anachokitafuta. Siwezi kumpa mtu njia ya maisha, njia yangu haiwezi kuwa sawa na yake, hawezi kunipa mtu njia ya maisha. Ushauri ni maombi, usipokee kila ushauri.
Shauri ni maombi.
Usipokee kila ushauri.
Spotlight.